Asante, mpira umeanza pale, refa anasema haya tuanze tuendelee. Bernard, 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 Bernard. Jamaa anasema mbona muita Bernard, anambia sio Simba wenyewe anasema jamani mlituuzia huyu sio Bernard yule. Haya, katika lango la timu ya Simba, lango la timu ya Biashara United linachomekwa bao la nne. Wakati mwingine huna haja ya kushangilia au kutamka goal. Ule mpira baada ya mchezaji yule wa Biashara United kuwa anatibiwa, refa akasema tuudunde hapa tuuanzishe. Simba wakafanya haraka haraka, wanaweka bao la nne dakika ya 39 na kwenda ya 40. Mwalimu Kashasha.
Asante Beni Mwinyi.
Kope Mgalu ule.
Swali lako la awali nilisema huenda wana uwezo wanakosa nafasi kadhaa baada ya Bernard Morrison kuingia, lakini ya Chris Mugalu move nzuri kutoka katikati, Bernard Morrison akuwa mchoyo, akwenda deep kwenye goal line, aliamua kupiga diagonal pasi eneo la katikati, yani nusu ya nusu ya uwanja kama mita 25 hivi, akapiga pasi moja iliyotulia pale katikati, ikamkuta Konde Boy ambaye mara nyingi amekuwa akiingilia hizi pasi akiwa jirani na Mzamiru Yassin, wakamsetia Mugalu Chris aliyekuwa anaingia deep kwenye penalty box. Ilikuwa ni kama penetration pass hivi, tunnel pass, the ball in the space, the man in the space, the ball in the net. Hapakuwa na majawabu mengine zaidi ya mwamuzi kuonyesha kati kwamba ni bao halali. Swed Ben Mwinyi.
Ah, the ball on the space and the man in the space and vice versa. Ah, bao la nne. Ah, David Mzirai anauliza ushawahi kugongwa sehemu hizi? Wewe acha tu. Haya, Biashara kama wameshinda wao nne, taratibu.